Utakaa kwa hiyo hali hata milele, mpaka umuhusishe Yesu katika maisha yako, katika njia zako, katika hatua zako. Siku moja Yesu akawa anapita njia akielekea Jeriko, na wakati alipoa akielekea Jeriko, kulikuwa ni jamaa mmoja alisikia habari zake za Yesu Kristo. Ukisoma hiyo neno inaonyesha kabisa huyu ni Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa na habari nzuri, ama alikuwa anajua Kristo ni nani. Huyu Bartimayo akawa anasikia Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anainua, lakini kwake haijatendeka. Akakaa na historia ambaye ni ya Mwokozi. Alipokaa naye siku moja akasikia watu wakipiga kelele, akauliza ni nini? Akaambiwa leo yule Kristo anapita mahali hapa. Bartimayo akaamua, leo ni siku yangu ya kutembelewa, sitaona haya, sitaibika mimi. Bartimayo akaanza kusema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sikia nikwambie, Yesu aliposikia mtu anayemwita akasema, mwambie akuje. Lakini watu walimwambia nyamaza, nyamaza. Walijua Yesu anaponya, walijua Yesu anaokoa, wanamnyamazisha, wanamnyamazisha. Ndivyo ilivyo dunia leo, watu wanajua kanisa, wakikimbilia utaokoka, utaponywa, utabarikiwa, lakini mashetani yanakuambia, yanakunyamazisha, wacha kanisa, wacha na kanisa, wacha kuokoka. Unakaa na ile hali ya upofi, unakaa